Mkuu wa wilaya Handeni mkoani Tanga, Godwin Gondwe, amesema wananchi zaidi ya 50,000 watapata vitambulisho vya kitaifa ndani ya siku 5 kwenye kampeni ya One Stop Jawabu iliyoanza leo wilayani humo. Akizungumza katika uzinduzi wa kampeni hiyo iliyofanyika katika viwanja vya Handeni Square maarufu kama soko la zamani, Gondwe amewataka maafisa tarafa, watendaji wa kata na wenyeviti wote Handeni kutoa taarifa kwa wananchi.
Natoa maelekezo kwa maafisa tarafa baada ya hapa na watendaji wa kata, waambieni watendaji wa mitaa na vijiji, waambieni waitishe vikao vya dharura kule, watoe taarifa kwa wananchi kuhusiana na zoezi hili la One Stop Jawabu. Ili siku 5 hizi wananchi wetu nataka wote wapate namba za vitambulisho vyao vya kitaifa katika wilaya yetu ya Handeni. Wale ambao watapata vitambulisho Handeni wasiwe chini ya 50,000, kutoka 11,000 mpaka twende 50,000 kwa wiki moja, kwa siku 5. Mheshimiwa Rais Magufuli oye!
Afisa wa NIDA mkoa wa Tanga Kitasho Marita amesema wameshahamishia ofisi zao za wilaya katika viwanja hivyo na kuwataka wananchi kufika hapo kwa ajili ya huduma zaidi.
Huduma zote ambazo tulikuwa tunatoa pale ofisini kwetu kwa mkuu wa wilaya tumehamishia zote hapa. Kwa hiyo maana yake huduma ya kusajiliwa, huduma ya kupata namba na vitambulisho pia tutagawa hapa hapa, na tutakuwepo hapa kwa muda wa siku 6. Kwa hiyo maana yake tutakuwepo hapa kuanzia asubuhi saa 2 kamili mpaka saa 12 jioni.
Mbunge wa jimbo la Handeni mjini Omar Kigoda amesema changamoto ya vitambulisho ni kubwa, hivyo taarifa hiyo ifanyiwe kazi na wahusika wote ili wananchi wafike na kupata vitambulisho hivyo.
Wale wenye viti wa serikali za mitaa, huko tulikozunguka kuna changamoto sana. Mheshimiwa Beleko amesema kuhusu vitambulisho vya NIDA. Kuna wengine ni watu wazima na wengine unaweza ukakuta matangazo hayajawafikia. Tunawaomba sana wenyekiti wa serikali za mitaa mtusaidie kutangaza ili watu waje kuhudumiwa.
Katika uzinduzi wa One Stop Jawabu, mwenyekiti wa CCM wilaya Handeni Asmani Malunda amekemea tabia ya baadhi ya wananchi kuwasema vibaya viongozi kuwa sio jambo jema na kuacha tabia hiyo mara moja.
Hawana uzalendo na wilaya yao, hawana uzalendo na kwao. Kila siku ukiwakuta ni kuwasema viongozi wao vibaya. Ukimuuliza yeye amefanya nini, hamna chochote alichokifanya. Kila siku ni kulaumu. Shukuru hata kidogo kilichofanyika. Wanachofanya mazuri tuwasupport. Pale ambapo kuna makosa, kuna matatizo, tunakosoana. Ndio usahihi wa kiongozi yoyote, lazima akubali kukosolewa.
Viongozi mbalimbali wa wilaya ya Handeni walihudhuria uzinduzi huo na kuwataka wananchi kutumia vizuri fursa hiyo katika kutatua kero mbalimbali ambazo zinawakabili.
Subscribe MCL Digital.